Yes, karibu mwanafamilia wa Rick Media katika ule mwendelezo wa kuzungumza ama kupiga stori na baadhi ya Watanzania ambao katika harakati zao za kutafuta riziki, harakati za kutafuta maisha, wamekumbana ama walikumbana na changamoto ambazo zimekuwa unforgettable mpaka kufikia katika mwendelezo wa maisha yao yote. Leo tuko maeneo ya Buza, tumekuja kukutana na kijana ambaye katika harakati zake za kimaisha amejikuta akiingia ama alipata misukosuko ya kuingia mara mbili katika wanasema kipigo ama kipigo cha raia of course. Hii ni mara baada ya kuingia katika uhuni, kuanza masuala ya wizi na vitu kama hivyo, so akajikuta anaingia mara mbili katika mikono ya raia, lakini mara zote hizo Mungu na walimwengu, anasema Mungu na masela, akatoka akiwa hai na sasa hivi anaendelea na maisha yake. Sasa ilikuwaje, ilikuwa vipi, aliwezaje kuchoropoka katika mikono ya raia mara mbili mfululizo? Yote hayo ataweza kuzungumza yeye mwenyewe. Yes, kwanza kabisa natamani kufahamu majina yako halisi, unaitwa nani? Ni mkazi wa wapi kama umetoka mkoani, lakini kama umetoka mkoani umekuja hapa, kitu gani ambacho kimekutoa mkoani na hapa unapoishi ni ndo makazi kabisa ama tu umehamia?
Mi naitwa James Lucas kutoka Yombo Machimbo, Buza. Mimi hapa ni mwenyeji tangu 2002, ni mwenyeji wa muda mrefu. Mwanzo nilikuwa najishughulisha sana na shughuli ndogo ndogo, ila dakika za mwisho nikaona yani sifikiri ile lengo. Kwa hiyo nikaona ni bora nifanye mchakato na kujiunga katika vikundi mbalimbali ambavyo vinaweza vikanipatia mimi riziki kutokana na pia pressure ambayo watu ambayo jamii tunajua katika masuala ya kiuswazi. Uswazi kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ikanipelekea na mimi yani nikikumbuka yani mpaka ninashindwa hata kuongea, ila ni kwamba ni jambo ambalo linifanya mimi nikaingia katika kundi baya sana kutokana na uchu wa kutaka kile kitu ambacho nilichokuwa nakihitaji kwa uharaka zaidi. Mimi ni mtoto wa kwanza katika familia yenye watoto watatu, ila kwa sasa mzazi wangu wa kiume ambaye ni baba yangu amefariki dunia tangu 2012, kipindi hicho mimi nipo kidato cha pili. Nilipomaliza kidato cha nne pale yani ndo maisha yakawa magumu sana. Yakawa magumu kutokana na mamangu kwanza alikuwa mjane. Kwa hiyo ikaniwia ngumu sana mimi kukaa ni hivi hivi bila kuipatia familia chochote. Tunajua tena maisha ya uswazi uswazi. Ila ni kwamba yote kwa yote changamoto za kimaisha ndo zikanipelekea mimi kuingia katika wingu la wizi, naweza nikasema. Ila ni kwamba tukio ambalo mimi mwenyewe sintolisahau ambalo linipelekea mimi yani kuingia katika matatizo makubwa sana mpaka nikaikimbia mpaka na familia. Ilikuwa 2015.
Samahani kidogo, kabla hujafika huko, ni matukio gani ambayo mengine ulishawahi kuyafanya ambayo ulifanikiwa? Kwa sababu naamini kwamba kuna matukio ambayo uliwahi kuyafanya ukafanikiwa na ndo ni hali ambayo ikakupelekea kuwa unaamini kwamba kila siku itakuwa ni hivyo hivyo.
Matukio ambayo yalokuwa yananipa mimi mafanikio ni matukio yale ambayo tunaongozana jaramba kipindi cha mwaka mpya au kipindi cha sikukuu, ambako nakutana maskani katika kempu tofauti tofauti, anaibuka tu mtu from nowhere na kusema kwamba bwana tunatakiwa tukakanyage, afu hii ndo mida. Kwani kwamba wote nakuwa tumeshikishana masikio, tunaamka pale kundi, mdao nakuwa tushavuta vitu vyetu, mdao nakuwa yani akili ushaipagawisha. Kuna wengine wanatumia mbandandu kwa kipindi hicho, ushaona. Kwa hiyo sasa ikatupa sisi hapa kwa kipindi hicho sasa ndio ikatupa sisi hapa ni kwamba mlolongo fulani hivi wa kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kukanyaga, ushaona. Kwa hiyo sasa yale matukio ndio yalikuwa yananipa mimi mafanikio sana, yani kwa sababu tunaoiba ni wengi, Tunawapola ni wengi, na kwa kipindi hicho ni kwamba nakuwa tupo ni katika hali ambayo si ya kibinadamu, hali ambayo si ya kiutu. Kwa hiyo vile vifaa ambavyo tunavyovitumia sisi, yani kwamba tukipeleka haturudishi nyuma. Kwani kwamba itakapotua ni popote ni popote. Kwani kwamba tunachukua ni vitu tunajua, alafu naenda kugawana mbele. Kwa yale ndo matukio au naweza nikasema mafanikio ambayo nilikuwa nayapata. Na baada ya majaramba hayo, mimi naweza nikasema mamangu alikuwa akifurahi, ila alikuwa hajui kama mimi najihusisha na shughuli hizo, ila nilikuwa namwambia ni kwamba mimi najihusisha na shughuli ndogo ndogo. Kwa hiyo ni kwamba zile yale mambo ambayo nilikuwa nikiyafanya yalikuwa yananipa mimi mafanikio makubwa sana, ila ni kwamba katika hali ambayo hali hasi naweza nikazungumzia. Yeah.
Okay, sawa. Tuna matukio mawili ambayo yamewahi kukukuta. Nataka tuanze tukio moja moja. Ilikuwaje tukio la kwanza? Ilikuwa vipi? And ikawaje mpaka ukachoropoka ama ukaescape, na baada ya kuescape tena ikawaje kwamba umetoka katika kipigo cha raia then ukarudia tena kitu kile kile?
Wanasema ng'ombe hazeeki maini, alafu pia wanasema kwamba tabia ni ngozi, haibadiliki. Ila kwa tukio la kwanza ambalo mimi nililifanya, hilo nakumbuka ilikuwa maeneo ya Riverside kule Songas. Kule nilienda kwa lengo la kumtembelea rafiki yangu aitwaye Jose ya Starboy. Nilienda kwa lengo la kumtembelea, ila ni kwamba tulivyoingia maskani tukawasha vitu, tukawasha vitu, tukawasha, tunajua tena ujana, tunajua. Kwa hiyo ni kwamba baada ya kuwasha nikamwambia wa mwanangu, mtuingie hivi mtaani, ushaona. Yaani kwamba kwa lengo ni kwamba anisindikize. Ila ni kwamba rafiki yangu yeye alikuwa ni mkono, ana mkono mrefu, mimi mwenyewe pia ni kwamba nilikuwa ni mtu wa design hiyo. Kwa hiyo tulikutana na mdada mmoja wa chuo cha UDSM. Yeah. Tulikutana naye pale maeneo ya Riverside kule, kuna sehemu fulani kuna kama mianzi mianzi hivi ndo masela wengi unakuta kule. Kwa hiyo nilivyomkuta, sinajua mimi sikuuliza kwa kipindi hicho, sikutokana ni kwamba Riverside sio mtaani kwangu, mimi mtaani kwangu Buza. Ushaona, nikasema ni kama nikimwachia Mimavi na namwachia mwanangu Jose. Ushaona. Kwa ni kwamba mimi nilichokifanya, unajua, nikamkamata, unajua, nikampola kile kikoba, unajua. Baada ya kumpola nikamsukumiza, unajua, nilipomsukumiza mimi baada ya kummalizia yule demu, unajua, ila dakika za mwisho nikajikuta ni mimi ile nataka nikimbie, ushaona. Ile ukimbia ye mwanangu si mtani kwake kule, ushaona. Kwa ni kwamba ye chocho anazijua, sasa mimi sio kwangu, ushaona. Kwa sasa dakika za mwisho yani nilikimbia miguu kadhaa tu, ushaona. Miguu kadhaa ni kwamba hapo kwenye mkoba wangu mkononi hapo nikimbia miguu kadhaa, unajua. Nikaruka kuna ukuta fulani hivi, unajua. Sasa kumbe ule pale ukuta, yani kwamba mbele hakuna njia ambayo inayotokea. Kwa hiyo yani nataka kurudi ndo nakutana na raia, ushaona. Yani kwamba da lile tukio nisilisahau. Da, yani kwa sababu ilinipa mimi wakati mgumu sana kutoka, yani kwa sababu watu walikuwa wengi. Unajua tena na kelele za wizi, yani kwamba ni kelele fulani hivi ambazo zikipigwa, ushaona. Yani kwamba yani kila mtu lazima awe aware na kelele hizo. Kwa ni kwamba baada ya kukutana nao Hamad, yani kwamba ni kwamba mimi yani nikataka kutoka na watu. Nikajitahidi kweli kuwazingua hata watu wawili watatu, ushaona. Nikapiga vitasa wakaanguka chini, nikajaribu kupita, ushaona. Kuna jamaa mmoja akanipiga mtama, ushaona, ndo akaniangusha. Kumbe yani kwamba kipindi kile ye Jose si mtani kwake, kwa hiyo ni kwamba akakimbia ni ndani, si unajua. Ye akachukua simu, akampigia simu, unajua, Mzazi wangu mimi, yani kwa hesabu nikiingiaga kule, unajua yani kwamba yani tunafahamiana naweza nikasema, ushaona ya. Kwa ni kwamba akampigia simu bi mkubwa wangu, ushaona, yani kwa sababu Jose mwenyewe mimi nilisoma naye, nimemaliza naye 2014 hapo nani, ushaona. Kwa hiyo ni kwamba ile Jose alipopiga simu kwa bi mkubwa, ushaona, yani kwamba bi mkubwa akaongea na watu wa bodaboda, ushaona, yani kwa sababu hapa nyumbani kwangu na kijiwe cha bodaboda sio mbali. Kwa hiyo ni kwamba wale watu ambao walikuwa wana nashinda nao mitaani, asilimia kubwa sana ni madereva bodaboda. Kwa sasa bi mkubwa ni baada ya kupiga simu ndo zikapanda, ni kwamba ndo zikaelekea ni Riverside kwa muda huo huo. Si unajua tena kwa uendeshaji wa bodaboda kwa vijana siku hizi hawajali maisha yao, si unajua. Kwani kwamba wao yani wakawahi kufika katika eneo la tukio kipindi hicho, yani kwamba mimi yani ishachafuka ni kabisa yani. Yani wanafika pale yani kwamba yani mimi yani sijielewi, ushaona. Yani uzuri wake yani kwamba ilikuwa ni kama Mungu tu. Yani ilikuwa ni ishawekewa ni mpaka pila ni rafiki yangu. Yani hata nikiongea yani nashindwa hata ni jinsi ya kuongea vizuri. Yani pila ni kabisa mwanangu. Yani niliwekewa yani watu yani watu kibiriti kile yani kinashindwa kuwaka. Yani believe that, yani Mungu akisema ni kwamba hapana, hujue kwamba ni hapana. Mungu akisema hapana, yani akisema ndio, kweli ni ndio. Kwa hiyo ni kwamba bodaboda zinafika pale, mimi muda huo yani kwamba mimi sijielewi, nimevishwa pila. Kwa hiyo ni kwamba wale ndio wakanistendia yani wanangu yani. Yani pale mimi namkumbuka ni mwanangu wa damu ndo alikuwa kwanza, ni kwa sababu katika mtaani pale ndo alikuwa anasifika sana katika uendeshaji wa bodaboda ni kwa kukimbiza. Yani ule ndo akaniwekea mimi nini? Mimi tagi. Unajua? Yani akawatoa watu, unajua, akiwemo na wanangu yani wa maskani. Kwani kwamba wakanichukua na kunifikisha katika sehemu husika, ushaona. Wakanipeleka wakanikimbiza hospitali. Mimi muda huo mimi sijielewi, yani mimi sijielewi. Na kuja kuzinduka, yani wale wanapeleka taarifa mtaani, ushaona, wanasema ni kwamba James amefariki, ushaona. Mimi muda huo ni kwamba yani mwili wangu, unajua hapo upo MOCHWARI Muhimbili. Sasa ila mimi naweza nikasema ni kwamba nashukuru sana, yani kwamba Mungu alinisimamia kwa kipindi kile, ushaona. Yani kwamba sasa nisemaje yani.
Sawa, ili kuchukua muda gani mpaka ukaja ukakaa sawa tena na ikawaje tena ukarudia katika matukio yale yale?
Awali mimi nilisema yani kwamba tabia ni ngozi. Yani kwamba hata ujichubue vipi, yani kwamba kuna sehemu yani zitabakia ni kwamba nyeusi ni vile vile. Kwa hiyo yani kwamba mimi kwanza ni baada ya kuzinduka ni kwamba watu hawakuamini yani kwamba mimi ni mzima. Yani kwamba nakuja kuzinduka yani kwamba yule wale wa gaida wa nani wa MOCHWARI wale ndo walokuja kufahamu yani kwamba mimi ni mzima, ushaona. Ila ni kwamba nikaja yani baada hapo yani nikawa na uguza nani majira yangu, nikawa na uguza, ilichukua nikaribia miezi 6 yani mimi kurudi katika hali yangu ya kawaida kuniona hivi fit. Ila mwanzo nilikuwa ni fit, ushaona. Kwa hiyo ni kwamba sasa pale yani mimi kuishi yani kinyonge ndo kitu ambacho mimi ndo sikipendi, ushaona. Yani nilisema ni kwamba mimi nakataa unyonge maisha yangu yote, ushaona. Yani kwa sababu kila nikitafuta kwa njia halali sipati. Kwa hiyo nikaona ni bora mimi nijihusishe katika nini? Katika njia hizo ambazo si sahihi. Lakini ni kwamba Wanasema kila kitu ni sawa afanyacho mtu, unajua, ila japokuwa si sawa kwa upande wake, ushaona. Kwa hiyo kwamba mimi yani kama mimi nikaliona ni kama lile yani kama ndo wamempiga chura teke vile, ushaona. Mimi nikaona ni kwamba la waitaka uchukue uhai wangu, yani mwanzo si unajua mimi nilikuwa napiga kuumiza, sasa hivi yani kwamba mimi napiga nini kuua, ushaona. Yani kwamba nikipeleka zuna mimi sirudishi, ushaona. Kwa hiyo kwamba nikawa na piga harakati zangu yani hivyo hivyo, yani kwamba usiku mimi ndo muda wangu wa kazi, ushaona. Usiku mimi ndo muda kazi. Mwanzo nilikuwa najihusisha kwenye majalamba, mara ni tagi la watu katika mazingira ya kukaba, ushaona. Lakini yani kwamba baada ya matukio hayo, yani mimi nikatoka nyumbani yani kabisa ndo nikaja kupanga, ushaona. Kwa hiyo ni kwamba mimi yani kama mimi nikaona ni bora, ushaona, yani niwe najitafutia ni mimi kama mimi, sio yani kama zamani kwamba tukikipata tunagawana, ushaona. Alafu yani kwamba kwenye mgawio ule yani unakuwa hauko balance, ushaona. Kwa hiyo nikaona ni bora ni mimi yani kama mimi yani niwe yani kwamba kiongozi wa maisha yangu, ushaona. Mimi nikaenda kupanga huko, si unajua. Kwa hiyo ni kwamba nikawa najihusisha ni mimi yani kama mimi yani katika masuala yangu na harakati zangu yani mimi kama mimi, ushaona. Kwa hiyo dakika za mwisho mimi yani nikawa yani nakanda ni kimya kimya, yani bila mtu ile kufahamu yani michezo yangu, yani kwa sababu nilihamia ugenini, yani tofauti na sehemu ambako mimi nilokulia.
Sasa hem, tuambie sasa tukio la pili sasa ilikuwaje, ikawa vipi na vipi ambavyo uliweza kuescape?
Tukio la pili mimi nakumbuka hiyo ilikuwa maeneo ya Buza kwa Lulenge. Ya, hilo ndo tukio la pili ambalo lilinipa mimi yani ndo starting point ya maisha yangu mapya ambayo mimi naishi sasa hivi. Yani kwa sababu mimi kwa sasa mimi sijihusishi na masuala yale. Ya, mimi ni muuza dagaa kwenye soko la Ilala. Ila kwa sababu ya mvua mvua hizi ndio maana ile. Kwa hiyo ni kwamba hapo yani kwenye tukio ambalo lilitokea hapo Buza kwa Lulenge, yani kwamba mimi kitu ambacho yani kwamba nilikaba katika sehemu ambayo yani ni open, ambayo ni kwamba watu yani muda ambao maduka alikuwa bado hata hajafungwa maeneo ya Buza kwa Lulenge. Kwa hiyo ni kwamba watu walikuwa bado yani movement za watu bado zipo. Kwa hiyo ni kwamba baada ya kumpola kuna beach boy fulani hivi alikuwa ana chati chati, unajua. Mimi nikapola tambo, unajua, nikakimbia. Sasa kwenye ukimbia, ushaona, yani kwamba yani watu wengi, yani naweza nikasema mwizi hapendwi kama mchawi, ushaona. Kwa hiyo kwamba baada ya kuwa na kimbizo, ila sema ni mimi naweza nikasema ni Mungu amenijalia mbio, yani kama Usain Bolt vile, yani zile mbio ambazo nilizokuwa nazitoa pale, ushaona, yani zikanipa mimi fursa ya kuwa hai leo. Naweza nikasema mbio ndo zilizonisaidia. Kwa hiyo ni kwamba baada ya kuliescape ile pale tukio, nikarudi na kuwa na kukaa chini na kujiuliza, hivi haya yote yanatokea kwa sababu gani? Ushaona, kwani wote wanaopata wanapata kwa njia hizi, na kwa nini niibe? Ushaona, huenda ni kwamba maisha yangu yanakuwa hivi kwa sababu ya tabia hizi za uizi, ushaona. Kwa hiyo mimi nikaona ni bora yani nijitafutie mimi, hata kama nikijipata kidogo, ushaona. Mimi yani kwamba na kigawa kidogo namtumia bi mkubwa kidogo na kigawa katika nini, katika mazingira yangu mwenyewe ya kimaisha. Ila ni kwamba kwa sasa mimi naweza nikasema yani kama ya mimi naweza nikasema ni yani ni mtu mwema kabisa, ni sasa hivi sijihusishi kabisa na shughuli kama hizi.
Okay, tuambie sasa kwa sasa unajishughulisha na shughuli gani? Hapa ndo makazi kabisa ama hapa ndo kwa bi mkubwa, lakini pia neno la mwisho.
Yeah. Mimi naweza kusema sasa hivi mimi najishughulisha na shughuli za uuzaji wa dagaa pale Ilala Boma. Ukifika tu Ilala Boma karibu na msikiti, yani kwamba utakutana na mimi. Ushaona. Kwa hiyo ni kwamba ndo shughuli zangu zinapatikana maeneo pale ndo ninapozifanyia. Na kweli yani wanasema ni kwamba unapofanya kitu cha halali Mungu anakuongezea. Yani kwa sababu baraka huenda na baraka. Yeah.
Sawa, kama ulivyoweza kumsikiliza James alivyotuambia kutuelezea historia yake kuhusiana na matukio mawili ambayo amewahi kukutana nayo katika maisha ambayo amekuwa unforgettable, na kwa sasa ameachana nayo, anajishughulisha na shughuli za kuuza dagaa ndani ya soko la Ilala Boma. Bana, kama wewe ama unamjua mtu ama ni wewe pia una historia yako na jambo lako ambalo ungetamani kushare na Watanzania, basi tunaweza tukawasiliana kwa namba za 0622819261. Lakini kama utakuwa unahitaji chochote labda cha kumwambia James, kuna namba zitapita hapo chini, basi unaweza kuwasiliana naye. Kama kumchangia, kumwambia kitu chochote, unaweza kumchangia, ama kama una connection na kumtafutia kazi, itakuwa ni kitu poa sana. Hii ni Rick Media. Bye bye.